Must, Ruto must. Mimi nitazidi kuwapigania. Mimi ni yule Babu Owino, na tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
That referendum was held. The nation was ready for change. And Baba
As Babu Owino right now, I'm overqualified to be a president of the Republic of Kenya. I'm overqualified to be a governor of any county in this nation. I'm overqualified to be a senator, to be a member of the National Assembly, to be
What's up, what's up, welcome back to my YouTube channel. I go by the name Gathimiti na tuko na nani hapa?
Kileleshwa 1.
Kileleshwa 1.
Yes.
Manze, unajua saizi Babu Owino amekuwa threat sana. Babu Owino amekuwa threat sana.
Mm.
Hmm?
Yeah.
Kwa nini unafikiria Babu Owino amekuwa threat kwa both kwa government na both kwa ODM? Yaani ODM haimuungi mkono na both government imuungi mkono. Kwa nini Babu Owino unafikiria aungi mkono na both team?
Once ushaanza kupendwa na watu, obvious, lazima government huwa hawataki vitu kama hizo. For the example, Raila alikuwa anapendwa na watu, so the government of the day made sure ya kwamba Raila kivyovyote vile apati hiyo kiti, kwa sababu in 2007 Raila alikuwa anapendwa na watu na but hakupatiwa hiyo kiti. Why? Kwa sababu I don't know, because of the greed of the government ama vile huwa inakuwa, I don't know, but once ushaanza kupendwa na watu, expect vita from everywhere. Na in fact the more unapigwa na watu, there's something that you have na hao wengine hawana. Hao wengine politically hawapendwi na watu, but huyu mwingine na anapendwa na watu, so lazima upate vita inside. Hata kwa party Babu Owino atapata vita, ukikuja kwa government lazima itampiga vita. Kwa sababu gani? Is the only kwa to the Luo, tunasema the kingship ya the Luoland. The Luoland hawatakangi mtu mwenye ni muoga, hawatakangi mse, yani you don't have to be afraid in the Luo nation for you to lead them. Lazima ujisacrifice a lot. Raila Odinga really sacrificed himself. Hakuogopa, alikuwa anatoa, ana articulate points, alikuwa very bold. Na unaona kwamba that time Raila alikuwa na hiyo nyota, na mwenye akona nyota ya Wajaluo at this time ni Babu Owino. Babu Owino yeah.
Lakini sasa kitu yenye inanishtua ni aje? Babu Owino, one thing, Babu Owino government muungi mkono. Second thing, Babu Owino ODM muungi mkono. Unataka kuniambia sasa Babu Owino saizi atakuwa independent ama ni aje? Kwa sababu kama ODM yenyewe ili tuliona yenyewe ODM walifanya nomination zao, na saizi kiongozi ni nani? Kiongozi wa ODM ni nani?
Yeah, Gladys Wanga.
Si kiongozi? Na bado tuko na ule kijana wa Raila Amolo Odinga amepewa usukani bado kwa hiyo ODM. Watu wengi walikuwa na expect Babu Owino anaweza kuwa leader, lakini tuliona amerukishwa. But tukiangalia Babu Owino vizuri sana, kitu ya kwanza Babu Owino inatuma government hata yani government haimungi mkono ni ati kwa maandamano ya Gen Z, kama unaweza kumbuka siku ya maandamano ya Gen Z, Babu Owino alikuwa wa kwanza kuruka kwa parliament, na sasa parliament ni kuchomwa, ilikuwa inachomaka. Sijui kama ulionaga hiyo clip.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Well, what I can say about Babu Owino, that's why nakwambia anapendwa na watu na anapendwa na vijana. Babu Owino kuna msimamo na Babu Owino akifanya kitu arudi nyuma, hataanza kwenda hivi hivi. Na Babu Owino kama ingekuwa niendo anaibiwa kura, hiyo kataenda tu kwenda, hata kubali ya kwamba ameshindwa. Hiyo watu watapigana, hiyo itabidi watu wafanye, but yeye aibiwe, hiyo lazima mtampatia chenye ni chake. But yeah, haezi iba vote zake.
So Babu Owino hawezi ibiwa votes zake hivi hivi.
Kama walikuwa na mpango ya kuiba, Raila Amolo Odinga ndio ilikuwa ya mwisho, lakini Babu Owino huyo wasahau.
So nikuulize, Babu Owino anakaa atapigania kiti gani? Wewe kwa maoni yako ukiangalia Babu Owino anakaa kupigania kiti gani?
Babu Owino first is above the governorship. The governorship. Babu Owino ako above hiyo.
So sasa ako above.
Babu Owino is the one of the few people mwenye anafaa contest for presidency.
So unataka kuniambia anaweza pigania presidency?
Yeah. Apiganie presidency because it's the only one mwenye ako pale. These other people are nini, waoga. Bana, unaniambia ni vitu ya John Mbadi? Hao ni waoga bro. Ati unaniambia nini Gladys Wanga? Wewe bana, tukue tu serious. Unajua vitu zingine tukue tu serious. Tuangalie nini walikuwa wanasema Babu Owino tu kwa sababu hawezi ongoza nini Wajaluo kwa sababu ameoa Mkikuyu. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Kwani bibi ya Raila Odinga Junior ni Mkamba?
Ni Mkikuyu.
Na wanataka Raila Odinga Junior aongoze nini? Wajaluo. Kwa nini imekuja kwa Babu Owino ndo mnasema kwamba ati amekuwa Mkikuyu? Unaona? Vitu zingine lazima tuangalie. Hao watu wanatugonganishanga. Wanagonganisha ma community na Babu Owino the same round amekuja ku cut off hiyo chuki kati ya Wajaluo na cut off hiyo chuki kabisa iishe.
So Babu Owino unaona anaweza chukua prezo? Babu Owino akiingia pale anaweza chukua prezo?
Mimi Babu Owino nikimwona na vai ugavana nitakuwa na mwanga, nitacheka sana.
Kwa nini?
Ako above hiyo.
Ako above hiyo.
Ako above hiyo. Sasa Babu Owino ni international figure. Babu Owino sasa ndo tunaangalia kama mtu ambaye ako na msimamo. Timu ambayo tuko
Na sasa sijui kama umeona rumors zenye zinaendelea huku kwa online that Babu Owino kuna watu wameplan sijui kumuua. Umeona hizo rumors zenye zina trend? Babu Owino ati asikule vitu kwa hoteli, asikule chakula haijapikwa na bibi yake. Kwa nini unadhani watu wanataka ku kill Babu Owino? Kuna rumors mpaka kuna some prophets wamekuja waka prophesy that Babu Owino asipochunga kuna mtu atamuua. Umepatana na vitu kama hizo ama umesikia rumors kama hizo?
Hizo rumors ziko, tunajua kabisa. Na the moment Babu Owino ameenda hivi chini tutajua wenye wamemuua. Hiyo obvious tutajua tu ni hao ndo wamefanya hizo shughuli. So Babu Owino ni kama Raila. Bana, saa hii ukitaka kujua Babu Owino kuna nguvu gani? Shikeni tu muweke ndani dakika 5. Muone tu saa hii. Wacha saa hii dakika tu 5 peke yake. Ndio mtajua Babu Owino nguvu yenye ako nayo. Hii mambo ya kuniambia mimi ati sijui Gladys, mnaanza kuniambia hiyo bana. Raila hakuwa kiongozi wa Wajaluo peke yake. Raila alikuwa kiongozi anakata cross. Na kwa ODM kiongozi ambaye amekata cross all the nini the regionals. The region ni nani? Babu Owino. Babu Owino ukienda Mombasa anapendwa. Babu Owino ukienda nini Uasin Gishu anapendwa. Babu Owino Nairobi ni Shobet anapendwa. Babu Owino ukienda Nyanza anapendwa, anapendwa kila mahali. Alafu unakuja hapa leo kuniambia ati Gladys Wanga. Gladys Wanga ule mwenye alikuwa anategemea mgongo ya Raila. Babu Owino hata akisimama sahi peke yake, asema kwa independent anapita hiyo kiti bila kuwekewa mkono na Raila.
Okay. One thing mimi nafikiria kitu yenye ilituma baka Babu Owino asiungwe mkono kwa ODM, hata baba akikuja kukufa wakuwa wakisikizana na baba, hakukuwa kwa ODM ama hukukuwa umejua hiyo, hukukuwa ukiona hivyo, hakukuwa kwa ODM baba hata akikuja kukufa, si ndio?
Yes, yes, okay, the thing, kwa sababu ambao Babu alikuwa bado ODM. Umeona? Na Babu really respected Raila. He only decided that kama Raila amejoin na Ruto kidogo, pia wacha wajipo, ni space tu walikuwa wanapeana. Ni vile tunaweza peana space na bibi yako ya kwamba mimi sasa ni space tu walikuwa wanapeana kidogo. But come 2027 ilikuwa ukae chini na wa agree. Yeah, na kwa sababu at the end of the day Babu ni mwalimu wake ni Raila Amolo Odinga. Hawa kina Ruto wote mwalimu wao ni nani? Raila Amolo Odinga. Hiyo yote ni wanafunzi wa Raila. So Babu Owino ndo ata remain kuwa kingpin kwa saa hii tukiongea. Saa hii simamisha tu Babu Owino hata anaweza pita hapa hivi na hakuna kitu atafanyiwa. Anatembea scot free hapa. But niambie tu mtu yeyote tu hapa, hata Murkomen anapita hapa uone vile chenye vile watu watafanya. Atakuwa icon. But Babu Owino anapendwa.
That's why uliona pale parliament kwa crowd, people requested for Babu Owino watulize.
So bubu.
Kwa nini?
Oh, now by the sijui kama ukiona kwa ile body viewing ya baba pale Kasarani, watu wengi waliishangiliaga sana Babu Owino. Ulionaga hiyo clip?
Kwa sababu Babu Owino is the new kingpin of the Luo Nyanza. Hiyo tu ndio wafaa wajue. Na let me tell my friends wa kutoka nini, wao kina Gladys Wanga. Bana prepare. Kijana Owino si mchache. Msifikiri Babu Owino ni mtu atakuja mnaanza kunegotiate. Yake ni yake. Kitu ya Babu Owino ni ya Babu Owino. Na bana. Babu. Ah, bana hapo lazima vijana wajipange.
So Babu Owino anakaa kupigania prezo. No yenyewe Babu Owino anajituma. Juu bado unaona siku ya maandamano ya Gen Z alikuwa anatokea, saa hizo tear gas zinapigwa, polisi wanapiga ma Gen Z, yeye alitokea kusimama na Gen Z. Na from hapo nikaona government bado haikumpenda. So ndio ninaona ndio ako threat sana kwa hii government.
Yeah, Babu Owino is a threat to the government. One, Babu Owino is bold. Two, Babu Owino is educated. Three, Babu Owino is loved by the people. So he can in the Luo Nyanza, ukiangalia wale watu wote hao kina Otiende Amollo ni watu walikuwa wanasema wanatembelea kwa mgongo ya baba. Ukiangalia watu kina Junet Mohamed wanatembelea kwa mgongo ya raia ya
Unataka kuniambia nani atembelei kwa mgongo ya baba?
Babu Owino.
Babu Owino.
Babu Owino yes, alilelewa na baba, lakini kwa penye alikuwa amefika, alikuwa amefika kusimama peke yake.
So ndio anakuja kukua threat sana manze.
Huyo anaenda kuwa threat ule, in fact aende kusimama ugavana. Mtu yote ambaye anasimamanga ugavana asahau president. Hata jaribu piga statistics. Anasimamanga ugavana ataniendea president. Hiyo piga tu statistic yako, utapata there are very few. Yeah, hata ni kama hakuna. Kalonzo hakuwa ikuwa governor, Raila hakuwa ikuwa governor, William Ruto hakuwa ikuwa governor. So wewe ukisimama governor hapo ndo mwisho wako.
Oh, so
Wewe ukisimama governor pale ndo kwanga mwisho wako.
So asisimame ugavana.
Asimame governor, aende tu president direct, aende tu nayo nayo.
So unaona tuseme sababu Owino ameingia hapo kupigania prezo, watu watamchagua.
Obvious.
Eh?
Babu Owino atachaguliwa. Na pale ODM watu ambao kuna misimamo ni Sifuna na nani? Na Babu Owino. Those are the only people wenye wako nimeona kuna msimamo kidogo.
Wow.
Hao wengine walikuwa wanatembelea kwa migongo ya Raila na sasa hayuko. Ah, sasa hii Junet sijui atajificha wapi. Umeelewa? Kwa sababu Raila alikuwa tunakuja anasema tosha, watu wanapita.
Waya.
But saa hii wacha kuje kwa ground. Hakuna mambo ya direct tickets kwa ODM. Sasa hii wacha watu wapambane vile iko.
Sasa hii ni kwa ground, kwa ground.
Hata hapa Dagoretti North nilijua Elijah atapatiwa bure. But leo hii utapambana na kina Ogeto kwa free nomination. Hakuna hapa, hakuna kujificha. Wanyonyi ametoroka. Wanajua Nairobi ni moto. Ametuachia sisi wote. Wanyonyi ametoroka. So ODM is a party yenye imekaa for 20 years. Na umeona vizuri huyu jamaa anapendwa. Raila amependwa, amefanywa kila kitu. Ni ile tu kwa sababu alikuwa anapendwa na watu. Unajua ukipendwa na watu lazima watu wakuchukie. Hiyo ni kitu automatic. So Babu Owino a prepare kuchukiwa au akuwe tayari kuchukiwa kabisa. Si hataki kujua.
So mtu akikuja wakati una gain followers mingi, unaonekana uko na followers mingi, ndio unakuja kukua threatened. Hiyo ndio inatumaga sasa unakuja unaanza kuchukiwa.
In fact kitu ambacho naweza advise Babu Owino aende kwa wazee. Raila alikuwa anatembea mpaka kwa wazee kila sehemu. Raila, there's a person by the name Hagai Thenya alikuwa anasimama kiti ya ubunge, kiti ya speaker hapa nini?
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi. Hagai Thenya went to Raila. Na Raila alimuuliza babako ni nani, mamako ni nani, akamuuliza kabisa. Na Raila alikuwa anajua hiyo lineage yao. Mpaka Hagai akashtuka, Raila amejuaje? Because Raila alifanya a lot of research to the Luo community. Raila did a lot of research na akapatiwa hiyo nini kwa kuongoza wale Wajaluo. So kitu ambayo iko 2027, hata Ruto mwenyewe anajua. That's why ameanza kutumia vijana. Alileta ule president wa Senegal, si ni kijana? Umeelewa? So Babu Owino ni threat na ako na nyota bro. Ukiwa na nyota hakuna mwenye atakusimamisha.
Hakuna.
Kama kuna differences na Babu Owino, huyo ni wewe na yeye. Babu Owino hajakosana na kila mtu na anapendwa automatic. After baba ni nani? After baba ni nani? Babu. After baba ni babu.
Babu.
Vitu vingine hii ya kukimbia kimbia kando kando hii ya kina Wanga hii. Wanga wajipange, warudi kwa nyumba kama ma housewife, wanaenda nyumbani mapema. Anybody mwenye anataka kupigana na Babu Owino aachane na kiti ya siasa, aende.
Sisi ndo tunakuja kuingia pale. Mimi nitashikia Babu Owino Coast Region, kuna utashikia Babu Owino wapi? Tumejipanga.
Kabisa.
Akina Fikirini wote wenye wameshikwa mkono na baba ODM wakuja wajiunge na Babu Owino, watengeneze chama ambayo iko safi kabisa.
Kabisa. Wow, hiyo ni maoni ya hatunajiita nani?
Engineer Eugene Kisaka, Kileleshwa 1.
Engineer kabisa kabisa. So guys, nawaambia saizi Babu Owino amekuwa a very big threat na mambo imezidi kuchemka na kuchemka.
Yeah.